4464 kwa siku. Hii inatokana na kutokamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji baada ya mkandarasi kuondoka eneo la utekelezaji. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha mradi huo unakamilika na wananchi kuanza kunufaika na huduma ya maji, serikali imechukua hatua kuainisha kazi zote ambazo hazijatekelezwa katika mradi huo zinazogharimu kiasi cha shilingi milioni 375. Fedha hizo zinapelekwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Musoma ili ziweze kusimamia utekelezaji wa mradi huo na kukamilisha, hivyo kuanza kuhudumia wananchi wa jimbo la Bunda mjini. Ni dhahiri kukamilika kwa mradi huu pamoja na ujenzi wa chujio jipya la maji kutasaidia kwa kiasi kikubwa kutatua tatizo la maji katika mji wa Bunda.
Mheshimiwa Esther Bulaya, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba niulize maswali yangu mawili ya niongeza. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, huu mradi ni wa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 11, miaka mitatu mizima tunazungumzia swala la chujio. Si sawa kwa wananchi wa Bunda na mkoa wa Mara. Naomba niulize maswali yangu mawili ya niongeze. Mbali na changamoto za wakandarasi kutokulipwa, mbali na changamoto za wakandarasi kuondoka site, mamlaka ya maji ya mji wa Bunda kupitia vyanzo vyake vya ndani vimeanza kusambaza mitandao ya maji. Sasa nilitaka kujua serikali mna mkakati gani wa kusaidia jitihada hizi za mamlaka ya maji mji wa Bunda, mbali na kwamba haipati ruzuku serikalini, kuendelea na zoezi la usambazaji wa miundombinu ya maji katika maeneo mbalimbali likiwepo Manyamanyama, Bunda Store, Gerezani, Olympus, Sazila. Lini maji nani, serikali lini mtahakikisha hii mitandao ya maji yanafika kwenye maeneo hayo ambayo hakuna kabisa? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili. Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua mamlaka ya mji wa Bunda ni halmashauri yetu ya mji wa Bunda ni mpya. Tumekuta kuna madeni ya umeme ambayo mwisho wa siku takribani milioni 603, hayo tumerisi. Mamlaka yangu ya mji wa Bunda inalipa bili currently, zina bili inalipwa, lakini haya madeni yamerisi kupitia halmashauri iliyopita tangu wa mzee wangu Wasira. Wizara mna mkakati gani kuhakikisha hili deni linalipwa ili umeme usikatwe, wananchi waweze kupata huduma ya maji, maana wao ndio wanaoathirika na bili inalipwa?
Asante sana. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge dada yangu Esther Bulaya. Cha kwanza nataka nikiri kwamba moja ya changamoto kwetu tuliokuwa nayo ilikuwa wakandarasi wababaishaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kuanzishwaji wa RUWASA mmekwisha tupalungu sisi viongozi wa Wizara ya Maji, hatuna sababu hata moja ya kulalamika. Tutachukua hatua kwa mkandarasi yoyote ambaye atataka kutuchelewesha katika kukamilisha miradi yetu ya maji. Lakini kikubwa, kutokana na mradi ule, Mheshimiwa Waziri amekushatoa agizo kwamba mradi ule sasa tutatekeleza kupitia wataalamu wetu wa ndani katika kuhakikisha tunawapa uwezo mamlaka ile ya Bunda kwamba tutatoa milioni 375 na wataalamu wetu wa ndani wataukamilisha mradi ule kwa haraka, na kazi iliyobaka ni wataalamu wetu wa mamlaka sasa kuwaunganishia wateja wao ili waweze kupata huduma hii ya maji. Lakini kuhusu swala zima la ukatikaji wa umeme na madeni yaliyopo, Mheshimiwa Spika, hii ni grade C mamlaka yao. Sisi kama wizara yetu ya maji tumeona haja sasa ya wao kulipa kidogo na sisi tuweze kuwaongezea ili katika kuhakikisha tunakamilisha deni ile na wananchi wa Bunda waendelee kupata huduma ya maji. Lakini pia natambua kwa Mheshimiwa Kangi Lugola kukamilika kwa mradi huu, maeneo ya vijiji jirani kwa maana ya Buzimbwe, Bulamba na Kabainja nao watapata huduma ya maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Esther Bulaya kukamilika kwa mradi huu utafanya maamuzi sahihi sasa ya kurudi nyumbani. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, umeelezea jimbo la Bunda mjini na jimbo la Mwibara, lakini bado kwa Mheshimiwa Getere hujasema chochote. Mheshimiwa Mwita, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali ndogo la nyongeza. Kwanza kabisa niwashukuru Wizara ya Maji. Kwa sasa kwa kweli tuseme ukweli kwamba viongozi wote, mawaziri, makatibu na watendaji wote sasa wako kazini, wanafanya kazi vizuri, niwashukuru sana. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Bunda wataalamu walifanya tathmini ya kuchimba visima vya maji, ikaonekana kwamba visima vinakauka. Wizara ikaja na mkakati wa kuchimba marambo zaidi ya marambo 16 ambayo ni matumizi ya maji. Sasa kwa mwaka huu wamechagua kuchimba marambo 5. Nitaka kuuliza tu waziri, Ni lini sasa haya marambo matano yatafanyiwa kazi? Asante.
Majibu mafupi kwa haraka, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, kiukweli anafanya kazi kubwa sana. Jana tu tulikuwepo naye katika wizara yetu ya maji na katibu mkuu, na moja ya makubaliano ni katika kuhakikisha tunatoa fedha kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa zaidi ya matano. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nataka nikuhakikishie sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo kwa wananchi wako wa Bunda vijijini kuweza kuchimbiwa mabwawa haya na waweze kupata huduma ya maji. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza wabunge wa mkoa wa Mara wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kwa mshikamano wao na kuweza kupigana zaidi ya miradi Mgango Kiabakari tumekwisha saini, lakini tunakwenda kutatua tatizo la maji Mugumu pamoja na Tarime. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Mheshimiwa Hawa Ghasia, swali la mwisho la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi ningependa kuuliza swali moja la nyongeza. Katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara Vijijini tumechimbiwa visima 11 na kati ya visima hivyo visima vitatu tayari serikali imeridhia mchakato wa kutafuta mkandarasi uanze. Je, ni lini serikali itaridhia na visima 8 vilivyobaki navyo mchakato wa kutafuta mkandarasi uanze ili huduma ya upatikanaji wa maji jimbo la Mtwara Vijijini iboreke?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, lakini la kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge mama yangu Hawa kwa kazi kubwa anayofanya katika jimbo lake, lakini kikubwa nimwagize mhandisi wa mkoa kwa maana meneja RUWASA katika kuhakikisha analifuatilia hili jambo na alihakikisha lianze kwa haraka, na sisi kama Wizara ya Maji tupo tayari kuwapa msaada ili mradi uanze kwa haraka kwa wakati. Asante.
Asante sana na kushukuru sana. Tunahamia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Hussein Nassor Amar.
Na sasa ni zamu ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na swali linaulizwa na Mheshimiwa Hussein Nassor Amar, mbunge wa Nyang'hwale. Anauliza, viongozi mbalimbali wa kitaifa walitoa ahadi kwa wananchi kujenga barabara ya kutoka Busisi Busolwa Nyijundu Karumwa Bukwimba hadi Nyang'olongo kuelekea Kahama mjini kwa kiwango cha lami pamoja na kuondoa tatizo la mawasiliano ya simu. Je, ni lini ahadi hiyo ya viongozi wakuu wa nchi itatekelezwa?
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Nassor Amar, mbunge wa Nyang'hwale lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Busisi Busolwa Nyijundu Karumwa Bukwimba Nyanghongo hadi Kahama yenye urefu wa kilomita 204.68 ni barabara ya mkoa inayohudumiwa na wakala wa barabara Tanzania TANROADS iliyoko katika mikoa ya Mwanza kilomita 41, mkoa wa Geita kilomita 68.68 na mkoa wa Shinyanga kilomita 95. Mheshimiwa Spika, ahadi ya viongozi wa nchi ikiwemo ahadi ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara tajwa itatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Wakati serikali ikiendelea kutafuta fedha, barabara hii itaendelea kufanyiwa matengenezo mbalimbali ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka. B. Mheshimiwa Spika, kufuatia ahadi iliyotolewa na Rais ya awamu ya 4 na utekelezaji wa sera ya serikali, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote iliainisha uhitaji wa mawasiliano katika wilaya ya Nyang'hwale yakiwemo maeneo yaliyoahidiwa ili kutambua maeneo yote yenye uhitaji wa mawasiliano kwa ajili ya ufikishaji wa huduma hiyo. Mheshimiwa Spika, kabla ya tathmini hiyo, serikali ilikuwa imejenga mnara wa mawasiliano katika kata ya Shabaka mwaka 2013 yenye wakazi takriban 12,072 katika mradi uliotekelezwa na kampuni ya Vodacom. Mheshimiwa Spika, baada ya uainishaji kukamilika na ukubwa wa uhitaji kubainika, Januari mwaka 2014 serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ilitangaza zabuni ya kufikisha huduma za mawasiliano katika kata za Busolwa, Kafita, Kakora, Nyijundu, Mwingiro, Nyabulanda na Nyugwa. Utekelezaji ulianza Aprili 2015 ambapo wakazi zaidi ya 68,544 ikiwemo kata ya Nyugwa wamefikishiwa huduma ya mawasiliano. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza ahadi iliyotolewa kwa maeneo yaliyobaki ya Nyantukuza, Kanegere na maeneo mengine ili yaweze kusikika na kuchochea maendeleo katika maeneo husika kadri ya upatikanaji wa fedha hususan katika mwaka wa fedha 2019-2020.
Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale, swali la nyongeza.
Asante. Asante